Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumesign nyongeza ya mkataba wetu. Of course ni mkataba mpya lakini ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya Young Africans na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya SportPesa, na umekuwa mkataba mnono, mkataba bora kabisa wa kihistoria kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ni contract ambayo ina urefu wa miaka 3, lakini ndani yake ina thamani ya bilioni 21.75. Ilikuwa ni kazi kidogo nzito kwa maana ya SportPesa kupata na hii chance ya kuidhamini Young Africans kama mdhamini mkuu, kwa sababu competition ilikuwa kubwa. Kampuni nyingi zilikuwa zimevutiwa na kuidhamini Young Africans na palikuwa pana ushindani mkubwa wa ofa, lakini ofa ambayo imenyooka, ofa ambayo ilikuwa haina maelezo mengi kwa uongozi wa klabu yetu Young Africans ni ofa ya kampuni ya SportPesa, hivyo tukakubaliana nao tuongeze mkataba kwa kipindi kingine cha miaka 3. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na hafla yake imekuwa nzuri iliyofana siku ya leo.
Hali miaka 8 si midogo na bado mnaendelea kuwa nao. Hivi kuna chachu yoyote ambapo mmeweza kuipata kwa hii kampuni ya SportPesa?
Ya, moja katika sifa kubwa ya SportPesa ni kutokuwa wababaishaji. Ni kampuni ambayo mkikubaliana kwenye makaratasi ndicho ambacho kinafanyika. Lakini la pili ni familia yetu. Ni sehemu ambayo watu wanajua mpira na wanaosupport mpira kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kukaa miaka 8 na hapajatokea shida yoyote ya kupelekea tukashindwana. Ziko timu hapa zilisaini mikataba kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya miaka 3 kampuni ziyagundua zimeingia chaka, zinapata hasara, hakuna thamani wanaoipata, wakavunja mikataba. Lakini sisi ukiangalia miaka 8 inathibitisha ubora wa Young Africans, lakini pia thamani ambayo SportPesa analeta kwenye timu yetu ni thamani ambayo haina mfano. Hivyo tunaendelea kushirikiana naye na tunaamini miaka 8 ambayo tumefanikiwa, basi hii mitatu patakuwa mafanikio mengine makubwa zaidi kwa klabu yetu.
Mliweka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii.
Kwa nini wanakutegea kwanza kwenye maswali? Ngoja kwanza, sijasema uulize. Kwa nini mnamtegea? Ayamaliza la mwisho.
Mliweka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka wengi wakataka kujua, je, siku hii mna nini hasa? Maana ilikuwa ni tangazo la babu kubwa. Kwa hiyo tungependa uzidi kuwajulisha wananchi ili waweze kufahamu hiyo taharuki hasa ambayo mmeweka nayo kuweza kutazama. Kwa leo wameweza kushuhudia baada ya kuzungumza, lakini wangependa kusikia kwako wewe kama ni msemaji wa klabu ya
Unaitwa nani dadangu?
Sovereign.
Swabra Mohamed. Nikuhakikishie Swabra, maswali yako mawili ya kwanza hakuna hata mmoja aliyesikia na hakuna hata mmoja atakayoyapandisha. Walikuwa wanasubiri swali hilo sasa ndo waanze interview. Na wajua ndugu zangu, uongo kweli? Yes, tulikuwa tunatengeneza awareness kwa sababu tunakuja kusaini mkataba mkubwa, mkataba wa kihistoria haujawahi kutokea. Hivyo tuliketi chini kama idara ya habari tukishirikiana na wenzetu wa SportPesa tutengeneze awareness gani ambayo itaifanya nchi iketi chini na ilifuatilie hili jambo. Kwa hiyo tukaja na ile idea ya kuzungumza hizi ofa ambazo zimekataliwa na ofa ambazo zimekubaliwa, na alhamdulillah imekuwa kitu kikubwa. Tumeona nchi yote ikijadili hili jambo kuanzia kwenye vyombo vya habari kwenda kwenye mitandao ya kijamii mpaka mitaani. Kila mmoja amekuwa akijadili ofa iliyokataliwa, akijadili ofa iliyokubaliwa, na mwisho wa siku yale ambayo tuliyakusudia kama club yameweza kutimia, kwa maana ya awareness imepatikana na imeprove kwa kupigia mstari. Taasisi yetu inajua kutunza siri, ikiamua jambo lake hakuna Fabrizio yoyote nchi hii anaweza akalingamua ni jambo gani mpaka pale sisi tutakapotaka hilo jambo liweze kujulikana. Lakini tumeonyesha pia namna tuka twist na tukabadilia kutokana na mazingira yanayohitaji sisi tufanye hivyo. Kwa hiyo jambo limekuwa kubwa na awareness imepatikana tuliyokusudia, na ofa kubwa iliyokubaliwa ni ofa ya SportPesa, mdhamini mkuu miaka 3, na tuko naye kwenye biashara mpaka 2000 sio na ngapi huko mbele huko.
Ali, kwa hiyo ofa ya Mzize imekataliwa.
Sisi wala tukua hatuna kabisa mipango ya kuzungumza ofa ya Mzize. Ni nyie tu mmeingia kwenye njia yetu, wala sisi tulikuwa hatuna huo mpango wa kuzungumzia ofa ya Clement Mzize. Tulikuwa tunazungumzia ofa ya SportPesa, lakini alhamdulillah na nyie mkajaa kwenye mfumo, mkaleta ofa yenu ya Mzize, mkaanza kuichambua na kuijadili.
Lakini ili prove kwamba ni Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi ambayo inatengeneza tension nchi nzima inatulia. Tumeona pia vilabu vingine vikaacha shughuli zote na venyewe vikaanza kujadili ofa iliyokataliwa ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ina prove sisi brandi yetu ikiwekwa mbele ni brandi ambayo hakuna shughuli nyingine itaendelea zaidi ya shughuli ya Young Africans, na watu wote wataketi chini kuijadili shughuli ya Young Africans. Kwa hiyo mimi leo nimwaeleza kuhusu ofa yetu iliyokubaliwa, ofa ya SportPesa. Niwaulize wenzangu mliokuwa mkitengeneza ofa za Mzize, zimefikia wapi? Maana toka asubuhi nilikuwa naona mnazitengeneza ofa, mnazichambua, mnazikubali, zingine mnazikataa. Mmefikia wapi wenzetu kwenye hiyo shughuli? Nijue na mimi naanzia wapi.
Wanasema imekubaliwa.
Wanasema tuna nani kasema hilo jambo? Hamna mwandishi amesema hilo neno. Hamna mwandishi amesema Yanga ina roho mbaya. Waliosema Yanga ina roho mbaya ni mawinga tu kama kina Cox dawa yao. Ni mawinga ambao ikitokea opportunities wanataka kukatiza mbele na wao wanufaike. Niwapeni leo elimu kidogo ndugu zangu waandishi wa habari, na itasaidia hii kitu kwenye mpira wetu. Anapoibuka mwanadamu yoyote, awe mwanaume au mwanamke, na akajitambulisha mbele yenu kwamba anamsimamia mchezaji, ni vyema kabla hamjakwenda kwenye fezi ya kumsikiliza anachokizungumza, mumuulize anasimamia kitu gani. Sisi kama club tunao wachezaji hapa wana wasimamizi kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, kwa maana wanaziendesha, wana wasimamizi kwenye kila kitu wanachokifanya, issue zao za masoko na kila kitu. Kwa hiyo anapotokea mtu akajitambulisha ni msimamizi wa mchezaji, ni vyema waandishi mkamuuliza unasimamia kitu gani, ili iepushe sasa mawinga kuingia kwenye discussion za agent. Anayeitwa agent, ndugu zanguni, ni position ambayo FIFA wanaitambua, na ndio maana watu hao wanasajiliwa, wanapewa leseni. Na klabu za mpira wa miguu duniani kote zinadili na maagent ambao wamesajiliwa na wana leseni. Kwa hiyo mnaposikia story aidha za mchezaji yoyote yule, alafu nyuma kuna mtu anajiita msimamizi, meneja au nini, kwanza muulizeni ni unasimamia kitu gani? Akisema namsimamia maslahi ya mchezaji, muombeni leseni, amesajiliwa na FIFA. Kama hana, mchukueni Cox dawa yao na huyo mtu kwenye level moja. Ni mawinga hao wanatafuta kupambana wapate riziki. Kwa hiyo msije mkasikia anazungumza sana kuhusu masuala ya mchezaji na nini, hana hanalo lijua. Ni mtu ambaye anakaa kati kwa ajili ya kurahisisha tu mambo, lakini zile procedure za agent hakuna anachokifahamu.
Je, kama nyie klabu mshapata ofa kutoka timu tofauti kutoka nje?
Kuhusu Walid Mzize, tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kweli kweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu kujadili hizi ofa, kila ofa inayokuja, kwa sababu kiutaratibu ofa inaanzia kwetu kama club kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Mzize ni mchezaji wa Yanga ambaye bakisha miaka miwili kwenye mkataba wake. Maana yake Yanga na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent ni 2028 huko, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 25.
25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa club. Haijawahi kutokea hilo jambo. Ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa club, tukisharizika nayo tunaruhusu hiyo club ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye klabu zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza. Lakini as we speak right now, Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka miwili.